Online TV.
Nilipokuwa naondoka kumwaga rais wangu, rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuja hapa, alifurahi na ameniambia nije nilete salamu kwa wana Dar es Salaam wote na nyie wana Tegeta wote kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan rais wetu anawasalimia sana, pokeeni salamu zenu. Vile vile makamu wa rais Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango anaungana na rais wetu kutoa salamu za heri, na hasa mwaka huu 2023 kuwa yeye pamoja na watumishi wa ofisi ya makamu wa rais wanawasalimia sana wana Dar es Salaam na wana Tegeta wote, pokeeni salamu zenu. Viongozi hawa wawili wameendelea kutoa wito kwao kwa wasaidizi wao ambao ni sisi kwamba tuendelee kufanya kazi hii ya kupeleka maji mpaka walipo wananchi. Nataka niwaambie mkakati huu ambao unaendelea sasa wa kupeleka maji mpaka kwa wananchi, na kwa msisitizo huu wa viongozi wetu akiwemo na kiongozi mkuu wa nchi, nataka tuhakikishie sisi wasaidizi tutahakikisha tunafanya haya kwa weledi mkubwa na kwa kujiridhisha kuwa maji yanafika kwa wananchi. Lakini pia niwahakikishie viongozi wa Chama cha Mapinduzi, mmetupa ilani tuitekeleze kwa kupeleka maji mpaka kwenye makazi ya wananchi. Haya yanayoendelea sasa ni utekelezaji wa maagizo yenu mliyoweka kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM oye! Niwahakikishie kuwa tunaendelea kutekeleza hayo mliotuagiza. Ndugu wananchi, sote tunafahamu kuwa maji ni uhai, na kwa lugha nyingine uhai wa kila kiumbe na taifa hili kwa ujumla wake unategemea sana upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama. Lakini vile vile haya maji yana umuhimu, na umuhimu unajionyesha katika maeneo ambayo maji haya yamewezesha kufika, namna wananchi wanavyopata faraja na kuendelea na shughuli zao za maendeleo. Na maendeleo haya ni ya mtu mmoja mmoja, lakini pia na taifa zima. Na katika kusisitiza umuhimu wa maji, mwaka 2007 aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon alinukuliwa akisema, "Water scarcity threatens economic and social gain and is a potent fuel of war and conflict." Kwa tafasiri sio rasmi ya Kiswahili, Ban Ki-moon anaeleza kwamba uhaba wa maji ni tishio kwa maendeleo ya kiuchumi na kijamii, na huenda ukawa chanzo cha migogoro na ikiwezekana pia hata vita. Kwa hiyo swala la maji kwetu ni muhimu. Hatuhitaji kuwa na migogoro wala kuanza vita kati ya wananchi na serikali yenu. Kwa kutambua hilo, upatikanaji wa huduma za maji safi na usafi wa mazingira pamoja na uhifadhi wa vyanzo vya maji imeendelea kuwa ajenda kubwa kabisa ya kudumu katika serikali yetu toka tupate uhuru, na utekelezaji umekuwa ukifanywa hatua kwa hatua mpaka leo hii tunapoona ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 inayoenda mpaka mwaka 2025, nayo pia inaelekeza tuendelee kupambana kuhakikisha kuwa tunapeleka maji. Lakini sio ilani tu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, ni pamoja na dira ya maendeleo ya taifa ya mwaka inayokwenda kutumika mpaka 2025. Zote hizi zinasisitiza kwamba wananchi wapate maji ya uhakika hapa nchini. Hatua ambayo tunaitaka ifikiwe ni kwamba lazima tupate maji kiwango cha zaidi ya wastani wa asilimia 85 kwenye ngazi za vijiji na wastani wa asilimia 95 maeneo ya mijini ifikapo 2025. Jitihada hizi ambazo leo tunazifanya hapa, nyote mnajua kwamba rais wetu Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan toka akiwa makamu wa rais alijikita kwenye eneo hili akitambua kwamba wanaopata shida ni wakina mama. Alianzisha kampeni ya usambazaji maji mpaka vijijini iitwayo Kumtua Ndoo Mama Kichwani. Nini maana yake? Kampeni hii maana yake ni kutafuta vyanzo vya maji kutoka maeneo yote, Na kuweka mitandao ya maji na kuisogeza karibu na makazi ya watu, ikiwezekana mpaka ndani ya nyumba za watu, kama maji hayo ni mengi kiasi cha kutosha, ili mama na yeyote mchota maji akachote maji kwa kubeba ndoo mkononi. Hii ndio maana ya kumtua ndoo mama kichwani. Na ilani ya Chama cha Mapinduzi imeimarisha kikamilifu jambo hili kwa kuhakikisha kwamba kampeni hiyo iendelee mpaka mwaka 2025, halafu tupime tumefanikiwa kwa kiasi gani. Utekelezaji wa mradi huu ambao leo tunakutana hapa unafanywa nchini kote, kila mahali, na serikali yenu iliamua kutafuta namna nzuri ya kufikisha maji vijijini. Iliamua kuunda taasisi zilizopelekwa katika kila halmashauri, zinaitwa RUWASA, na kwa jiji la Dar es Salaam DAWASA. Malengo yake kwa taasisi hizi zifanye kazi za utafiti kwenye vijiji, kwenye halmashauri hiyo, wajue tuna maji kiwango gani, ili waanze kutengeneza budget na serikali ipeleke fedha kwa ajili ya utekelezaji huo. Ili kwenda sambamba na hili, rais wetu katika kipindi cha mwaka wa fedha 2022/23 bajeti ya wizara hii iliongezeka kwa kiasi kikubwa ili kuwezesha wizara kutoa huduma za maji. Taasisi yetu ya DAWASA, pamoja na kazi nzuri mnayofanya, bado tunazo changamoto ambazo Mheshimiwa Waziri amezieleza. Hii ni pamoja na kazi kubwa tulionayo kubaini vyanzo vilivyopo, kuhakikisha kwamba vyanzo hivyo tunavitunza na kujenga miradi inayopeleka maji kwenye maeneo ya wananchi. Swala la kusambaza maji hadi vijijini mpaka mitaani ni kazi endelevu, na katika hili sisiti kuipongeza Wizara ya Maji, sisiti kukupongeza Mheshimiwa Waziri wa Maji. Tunakuona unahangaika huku na huko nchini ukikemea, lakini pia kusimamia majukumu haya. DAWASA, natambua kazi kubwa walionayo ya kuwafikishia wananchi kwenye mitaa yetu yote mpaka kwenye mji mkongwe katikati ya jiji kule Ilala, Kinondoni, Kigamboni na maeneo mengine, Manzese, huko kote, huko Ubungo, Sinza na huku Tegeta mpaka maeneo yanayounganishwa na Bagamoyo. Jukumu hili ni lenu DAWASA na kuhakikisha kwamba mnaunganisha Dar es Salaam pamoja na mkoa wa Pwani. Katika hili niendelee kushukuru sana Benki ya Dunia kwa kutuunga mkono katika kutekeleza mradi huu mkubwa ambao leo tutauzindua hapa na nitakuja kuueleza baadaye. Ndugu wananchi, mtakubaliana nami kwamba serikali yetu ya awamu ya sita imeendelea kuchukua hatua za makusudi kwa ajili ya kuboresha upatikanaji wa huduma za maji hapa jijini Dar es Salaam na Tanzania nzima kwa ujumla. Kwa mfano, hivi sasa mkoa wetu wa Dar es Salaam umefikia hatua mzuri ya kuzalisha lita milioni 590 ikilinganishwa na mahitaji yetu ya mkoa wa Dar es Salaam lita milioni 544. Hii ina maana kwamba sasa tunayo ziada. Ziada hii tunayo changamoto, tunajua tuna maeneo hatujayafikia, watu bado hawajaunganishwa. Ni lazima DAWASA sasa iimarishe utendaji wake kuhakikisha kwamba inaunganisha maji yafike kwenye makazi ya wananchi. Na hili lazima DAWASA ianze kufanya tafakari ya kina kwa kupata ujumbe kutoka kwenye maeneo yao ili tuweze kuwafikia. Mmefanya jambo zuri sana la kutengeneza mikoa midogodogo, sio mkoa wa Dar es Salaam, lakini mna mikoa hata huku nako ni mkoa. Mkoa huu na mkuu yule mtendaji wa mkoa huu ambaye atakuwa na wilaya zake na ile RUWASA iliyoko ndani ya DAWASA ili kuwafikia wananchi kwenye maeneo yao. Endeleeni kushirikiana na serikali za mitaa, endeleeni kushirikiana na serikali ya halmashauri ili kujua wapi tunahitaji maji zaidi, mweke mipango ya kupeleka maji kwenye maeneo hayo. Sisi tunachokifanya sasa ni kuhakikisha kwamba Tunaendelea na uendeshaji wa kupata vyanzo vingi zaidi. Hatujaridhika kuzalisha maji lita milioni 590 hizo. Tunaendelea kutafuta visima. Tunaendelea kuimarisha mto yetu inayoleta maji. Kwa mfano, tumefanya maboresho makubwa kwenye mito, kwenye mitambo inayozalisha maji mto Ruvu na kule Ruvu Juu, pamoja na uimarishaji wa visima 196 katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Dar es Salaam. Na wana Dar es Salaam mnajua tulipopata adha ya upungufu wa maji mkubwa, tuliamua kuweka nguvu ya kuchimba visima. Tumevipata hivi 196, lakini kazi ya kubaini vyanzo kwa njia ya visima inaendelea ili tuingize kwenye mfumo wetu wa maji. Hatua hiyo inawezesha jiji kupata huduma za maji kwa asilimia 95 hadi sasa. Hata hivyo, changamoto iliyosalia katika kipindi ambacho kinafanyiwa kazi DAWASA, ujenzi wa miundombinu ndio kazi kubwa inayoendelea sasa. Tunataka tuhakikishe mpaka maeneo ya pembezoni yanapata maji ya kutosha. Naomba tu niwahakikishie wananchi kwamba kazi inaendelea. DAWASA wamejipanga vizuri, na pale ambako kuna upungufu wa watumishi, endeleeni kuajiri watumishi kwenye maeneo haya haya ya Tegeta ili wasaidie kusambaza maji kwenye maeneo haya ya Tegeta. Ndugu wananchi, katika kuhakikisha kwamba jiji la Dar es Salaam ambalo ni kitovu cha biashara na uchumi nchini kuwa linapata huduma ya maji safi na ya kutosha na ya uhakika, serikali imeanza ujenzi wa bwawa la Kidunda. Ujenzi wa bwawa hili unakadiriwa kugharimu shilingi bilioni 329 na tayari mkandarasi amelipwa malipo ya awali na kazi imeanza. Tunataka tupate maji mengi ya kutosha. Lakini pia mkakati wa kuhakikisha kwamba tunapata maji mengi, serikali imejipanga kutumia teknolojia ya kutumia maji kwenye vyanzo mbalimbali. Kwa sasa tumeanza kutekeleza miradi mikubwa kwa kutoa pia maji kwenye mito yetu kama vile Mto Ruvuma, Ruaha, Rufiji, Ruvu na kama vile kule Malagarasi. Haya ni maeneo ya mito na mito mingine. Lakini pia maziwa, Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika na Ziwa Nyasa imekuwa ni maeneo ambayo sasa tunachukua maji kupeleka miji yake ya ndani. Umeona mradi kutoka Ziwa Victoria umekuja Tabora mjini, na maji yale tunayapeleka Sikonge, tunayapeleka Urambo, tunapandisha mpaka Kaliua. Mkoa wa Mara wilaya zake nazo zinapata maji kutoka Ziwa Victoria. Mkoa wa Geita tunatoa maji kupeleka kwenye miji yake na tunakwenda mpaka Kahama. Kagera na tunatoa maji tunakuja mpaka Muleba na kule tunakwenda mpaka Kyerwa. Nataka tuhakikishe miji iliyoko jirani na maeneo haya ya maziwa haya yanapata maji kama vile kule Tanganyika na maeneo mengine ikiwemo na Nyasa. Mto Malagarasi tunataka tupeleke maji kwenye miji ya Nguruka, Usinge, tunakuja Kazera Mbwa, Ilagala 8, Ilagala 7, Ilagala 6, Ilagala 5 mpaka tuingie Kaliua ili kuongeza kiwango cha maji, na tunashuka tena mpaka Urambo tupeleke maji na tunapeleka Ulyankulu. Haya ni matokeo ya kuanza kutumia teknolojia mpya kwenye vyanzo vinavyotoa maji mengi. Nataka niwahakikishie mabwawa yetu kama hiyo ya hapo Kidunda, lakini pale Dodoma Farkwa, lile la Mtera ambayo tulishaanza kulitumia, na kila tutakapogundua kwamba kuna bwawa tutaendelea kuyatumia haya na kupata maji, kama ambavyo leo tunatumia bwawa la Mungu kule Mwanga Same kwa kupeleka maji wilaya ya Mwanga Same, na tunataka tufike mpaka Korogwe. Nataka niwaambie haya ili kuwapa utulivu kwamba serikali yenu hii ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye eneo la maji tunafanya kazi kubwa na tutaendelea kufanya kazi kubwa ili mpate maji mpaka pale mlipo. Ndugu wananchi, katika hatua nyingine ya kuimarisha upatikanaji wa huduma za maji nchini, Serikali inaendelea kutekeleza miradi mingine mbali ya hii niliyoitaja ya kimkakati ya kuhakikisha kwamba mnafikiwa hapo mlipo. Tuna mradi wa maji katika miji 28. Mradi huu utagharimu dola za Marekani milioni 500 na utanufaisha miji ambayo nimehitaja awali: Kaliua, Urambo, Kayanga, Chunya, Manyoni, Makambako, Njombe, Sikonge, Kasulu na Nyumbu, Kilwa Masoko, Rujewa, Mugumu, Muheza, Geita, Chato, Singida, Kiomboi, Mpanda, Chemba, Pangani, Ifakara, Songea, Mafinga, Chamwino, Rorya kule Tarime na mradi wa kitaifa wa Ng'ombe, Makonde na Handeni. Yote haya tumeshapata maji, kazi zinaendelea na wananchi watapata maji kwa wingi. Kwa hiyo tutaweza kupata maji maeneo mengi. Lakini pia mradi wa maji katika mji wa Tinde na Shelui kupitia bomba kuu la kutoka maji Ziwa Victoria kwenda katika miji ya Nzega, Tabora na Igunga, ambapo pia tunakuja mpaka Shelui na tunapanda mpaka Misigiri, tunaenda mpaka Iguguno, tunaingia Singida mjini. Haya ni matarajio yetu kuhakikisha kwamba tunapanua wigo wa huduma za maji safi ili wananchi wapate maji kwenye maeneo hayo. Na jumla bilioni 24.47 zimetumika na mradi huu unaendelea kutekelezwa. Mradi wa maji kule Same Mwanga kama nilivyoeleza umefikia asilimia 64. Tunatoa maji pale Bwawa la Mungu na tumeshakamilisha na mkandarasi ambaye alianza ujenzi wa awamu ya kwanza pale kwenye chanzo, tumemrudisha juzi ili akamilishe mradi huo, na tunatarajia wananchi zaidi ya 438,000 watahudumiwa kupitia mradi huu. Lakini tuna mradi wa ujenzi wa uboreshaji mfumo wa maji safi na usafi wa mazingira ulioko pale jijini Arusha, na baadhi ya maeneo ya wilaya ya Arumeru yataendelea kunufaika. Hatutaishia Arumeru tu, tunakwenda mpaka wilaya ya Simanjiro, eneo la linalozalisha Tanzanite pale Arumeru, nako pia tutapata Mererani, tutapata maji. Dola za Marekani 223 zimetumika na sasa umefikia asilimia 90 na kwa kuhakikisha kwamba maji yanakwenda. Hili bwawa la Farkwa lililoko wilaya ya Chemba mkoani Dodoma, serikali imeanza utekelezaji wa mradi huo kwa kujenga chujio la kutibu maji lenye uwezo wa kuzalisha lita mpaka 128,000 kwa gharama za dola Marekani 125.26, na kazi ya ujenzi huu ilishaanza mwezi Septemba mwaka jana 2022. Tunataka tupeleke maji kwenye jiji la Dodoma, lakini na maeneo ya jirani kama vile wilaya ya Bahi, Chamwino, Chemba na miji yote uelekeo wa Iringa yatapata maji. Tuna mradi wa maji katika miji ya Busega, Bariadi na Itilima. Serikali inaendelea kutekeleza mradi huo na tunataka tuanze kuhakikisha kwamba mkoa wa Simiyu na wilaya zake zote zitapata maji. Baada ya kukamilisha kupeleka Bariadi, Busega na Itilima, nataka tupeleke Meatu, lakini pia na Maswa, mkoa mzima upate maji, na kazi hii inaendelea. Euro milioni 171 sawa na fedha ya Tanzania bilioni 440 zinatumika katika kutekeleza mradi huu. Watanzania, pigeni makofi haya maendeleo ambayo tunayafikia. Mradi mwingine ni mradi wa maji safi wa mazingira pale kwenye manispaa ya Morogoro. Serikali inakarabati bwawa la Mindu na kuongeza urefu wa kingo wa bwawa hilo kwa mita 1.5. Unakarabatiwa chujio lake la mafiga, ujenzi wa matanki ya kuhifadhi maji, ujenzi wa mfumo mpya ili kupeleka maji mjini. Hapa tunatarajia kutekeleza zaidi ya euro milioni 70. Tunataka tuhakikishe kwamba manispaa ya Morogoro yote uelekeo wa kuelekea Mvomero, lakini huku Msamvu, miji yote ili iweze kupata maji. Piga makofi mengi kwenye miradi ya maji. Nimeutaja hapa mradi kutoka Ziwa Victoria ambao umeenda pale Shinyanga. Tunahakikisha kwamba eneo la Shinyanga linapata maji na miji inayozunguka eneo la Shinyanga kama vile Didia, Iselamagazi, Old Shinyanga mpaka Tinde.
Mkataba umeshasainiwa mwezi Juni mwaka jana 2022 na mamlaka ya maji mkoa wa Shinyanga inaendelea kusimamia ujenzi unakamilika kwa kuweka miundombinu safi ambayo itapeleka maji kwenye maeneo yote.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.